Mwinjilisti Felicia Simms. Ninaomba niwaletee neno fupi leo, linatoka kitabu cha Mithali mlango wa 18 na mstari wa 10, ambalo linasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia na akawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara. Bwana anayezungumziwa hapa ni Bwana Yesu wa Nazareti. Ninavyoelewa na ninavyojua kutokana na ushuhuda wangu mimi binafsi na kutokana na wale ambao tumeendelea kuwahudumia kwenye huduma, ngome itamuweka mtu salama iwapo mtu ataona umuhimu wa kuingia ndani ya ile ngome. Inabidi atembee kwa miguu yake au afanye jitihada zake aingie ndani ya ile ngome, ngome ikamweke salama. Na ninavyoelewa pia, vivyo hivyo kumwamini Bwana Yesu, kumfuata Bwana Yesu kwa uaminifu na unyenyekevu, inabidi mtu achukue hatua, afanye uamuzi kwamba atamwamini Bwana Yesu, ataingia ndani ya ngome ambayo ni Bwana Yesu. Tunasemaga yeye ni mwamba ulio salama, ili Mungu aweze kumlinda. Kwa kweli tumehakikisha sio kwamba safari ya kumwamini Kristo ni nyepesi, sio kwamba mtu hatakuwa na shida, sio kwamba mtu atapata changamoto, kwa maana kama mtu bado uko duniani, changamoto ni sehemu ya maisha, lakini mtu anayemtegemea Kristo utaona utofauti wake. Ninazungumzia anamtegemea Kristo kwa kumaanisha sio yule ambaye anafanya mchezo na kanisa, anafanya mchezo na imani. Yule ambaye ameamua anatembea na Yesu kwa gharama yoyote ile. Yule ambaye anatenda mema hata kama watu hawamuoni. Yule ambaye analinda na kuchunga mawazo yake akawa mtakatifu, anaende kitakatifu, akijua kwamba Mungu yuko anaona mpaka ya sirini. Yule ndio tunamzungumzia. Kwa kweli atakuta jina la Bwana linakuwa ni ngome yake imara, na ndiyo anaitwa mwenye haki, kwa maana anaweza akakimbilia ndani ya hiyo ngome ambayo ni Yesu Kristo akawa salama. Ni maombi yetu kwamba kama unamwamini Kristo, endelea kutembea na Yesu. Hizi ni siku za mwisho. Hakuna ajuaye siku wala ajuaye saa. Na wapo wengine kuna wakati wataitwa. Hakuna anayejua saa ngapi ataitwa. Kusema ule kweli, mtu asikudanganye. Utakapoitwa, saa yako ikifika, umekata maisha, umekata uhai, unasimama mbele za Mungu na utajibu. Imani ziko mbalimbali, lakini mimi nitakushirikiana na wewe kile ninachokifahamu, kile ambacho nimekiona, kimenitendea, kimenitoa mbali, kimenipitisha mambo mengi sana katika dunia hii, kimeniweka hai mpaka hapa leo ninazungumza na wewe. Jina la Yesu ni ngome imara, hutajuta. Kama haumwamini bado Kristo, mfuate Kristo. Yeye sio kama mwanadamu, hata kuangusha, hata kudanganya, hata kurubuni, hata kuletea masharti magumu, hata kufilisi, wala mtu asikudanganye. Tutakuja kuongea zaidi haya mambo ya kuhusu uchumi na watu wa Mungu, kuhusu ndoa na watu wa Mungu, kuhusu maisha na watu wa Mungu. Mungu ametupa kila kitu tunachohitaji tubarikiwe. Sema tu kila mtu ana mapito yake tofauti. Na mtu usipokuwa na hekima ya Mungu, usiponyenyekea Mungu akakuelekeza kutokana na mapito yako, ndio maana unaona mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo ninaomba neno hili la leo ni fupi, nimeona nishirikiane na wewe neno hili. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, na Mungu aendelee kukutana na haja za moyo wako, na kila kile ambacho unamtegemea Mungu akuangalie. Na ninaomba kama haumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, tafadhali fanya uamuzi leo, kwa sababu Yesu karibu anarudi. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Tutaongea tena hivyo karibuni, na Mungu awabariki. Bye.